Ahmed amezungumzia swala la mikataba ya baadhi ya wachezaji ambayo inaelekea ukingoni, na miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni ni pamoja na beki Mkenya
Ukingoni. Josh Onyango, Pascal Wawa,
Josh Onyango, yes, Wawa, Mtukutu Bernard Morrison, Super Ben, Tadeo Lwanga,
Tadeo Luanga, Kope Mutshimba Mugalu, Rally Bwalya, hawa kimataifa hao.
na wengine pia. Sasa hawa wa kimataifa ni mastaa ambao mikataba yao inaelekea ukingoni.
Na sisi hapa tutatazama engo. Je, ni jina gani la nyota ambalo linaweza kuwa sehemu ya kikosi msimu ujao endapo mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa kwa baadhi ya hawa nyota ambao mikataba yao inaelekea ukingoni pengine kukwama, na lazima tutazame pia performance ya moja moja
Kinacho cha msimu ujao. Lakini kuibia siri pia, hatma ya wao kubaki Simba iko mikononi mwa kocha.
mikononi mwa Pablo Franco Martin. Lakini Rally Bwalya vipi? George Magile, Rally Bwalya.
Wewe inabidi pia naye ajitathmini yeye kama yeye performance level zake jinsi zilivyo, kwa sababu ukiona watu wanawania kumrejesha mtu mwingine ambaye alikuwa ameondoka wakiamini wewe katika hiyo nafasi ungeweza kuchukua hayo majukumu na kuperform katika level ya juu. Bwalya ni strange one, kwa sababu kwa nini nasema ni strange? Yani jinsi ilivyo ni kwamba kuna games anaweza kukwambia okay ameshafika, alafu kuna games ambazo pia unakuwa unamhitaji unamwona pia anapoteana kirahisi mno. Kwa haitoshi, yani haitoshi kwa mchezaji katika level ambayo ya Simba ambao wanashiriki mpaka mashindano ya kimataifa. Unahitaji kudeliver. Of course sio rahisi kwamba kila mechi, lakini ndio mahitaji yake. Kama hutaki kuwa kwenye pressure ya kufanya vizuri katika kila mechi, inabidi basi uchague klabu zingine. Lakini klabu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa na klabu ambazo zinawania ubingwa katika ligi husika, pressure wewe kuperform kila mechi ni kubwa, hasa katika eneo lake. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe pia ajiangalie, kwa sababu mikataba mipya haihusiani tu na viongozi pamoja na kocha, na wewe mwenyewe ndio ambao unaamua upewe mkataba mpya au hapana. Unatakiwa ujitume katika level ya namna gani. Kuna wachezaji ambao wazawa wakipataga nafasi ya kucheza jinsi work rate yao zilivyo uwanjani, lakini pia na end product zao, unaanza kusema inakuwa. Kwa mfano, kabla hajaumia mwangalie Hassan Dilunga, work rate yake uwanjani, lakini pia hata ukisema kwenye numbers, maanake assist na magoli, jinsi anavyojituma, anza kusema huyu mchezaji ni mzawa, sio wa kigeni, na Hassan Dilunga anaweza kaa na perform hivyo, iwe game ya kawaida ama iwe big games, zote utamuona ana perform vile vile katika level ya hali ya juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho klabu kama Simba inatafuta kutoka kwa mchezaji wa kigeni, kwamba wakati tunakuleta hapa tunahitaji performance yako iwe ya hali ya juu. Of course ni binadamu, haiwezekani kwamba lazima atakuwa na siku mbaya ofisini.
Ya, hiyo inatokea, hiyo ipo hiyo.
Zipo games ambazo atakuwa na siku mbaya ofisini, lakini kama zikiwa zinazidi zinakuwa sana, yani unaona off nyingi mno, inakuwa inaweka viulizo sana, kwa sababu ukiangalia kama kipaji tu as a talent, Bwalya talent yake ni off the chart, ni ya juu mno.
Ndio. No.
Na amishia sasa kwenye performance uwanjani. Kuna games ambazo anakuwa ana perform unasema tunazitaka sasa nyingi kama hizi, kwa sababu huyu aliyerudishwa Chama nafikiri hahitaji tena debate.
Kabisa.
Yani performance zake katika games, yani kuna muda unaangalia afu unasema da.
Na Lali mechi zote alizoperform vizuri ni mechi ambazo Simba nayo yote imeperform vizuri.
Vizuri.
Unajua kuna wakati inabidi uibebe timu kwenye majanga, stand out performance hata kama mchezi vizuri sana. Lali Simba ikiwa vizuri sana na yeye anakuwa vizuri sana na utampenda sana sana pale nje ya box, touching zile nini, turning and everything.
Sports Arena.